Sema kwamba ana asili ya Kiarabu sio kwamba anajivunia Uzanzibari.
Mimi ni Mshirazi. Mimi hata nikienda polisi nikiandika kabila naandika Mshirazi.
Naona bwana. Kwa hiyo sio suala la nani.
Rudia patamu
Sasa kwa upande mwingine mapinduzi pamoja na mambo mengine ambayo naweza kusema kwamba ni yametokana na mapinduzi ambayo yameweza kujenga jamii kwa namna hiyo, lakini kwa upande mwingine ni kwamba mapinduzi yalikuja na nadharia moja au itikadi ambayo ilikuwa inapalilia ubaguzi.
tena, nitaanza kukuogopa wewe kwamba hapo Shirazi wewe Ambayo mapinduzi
Inapalilia ubaguzi. Yeah.
hiyo kali sijaisikia
Mapinduzi yenyewe yakawa yamejengeka na itikadi ambayo inapalilia ubaguzi. Naomba nifafanue hapo kidogo.
Make zito hilo neno.
Kwamba Zanzibar ni nchi ya Waafrika. Hiyo ndio nadharia na itikadi ya mapinduzi kwamba Zanzibar ni nchi ya Waafrika kwa maana ya Waafrika weusi. Kwa hiyo kwa maana hiyo wenye asili ya Kiarabu, wenye asili ya Kihindi hawa ni raia daraja la pili. Hiyo ndio imekuwa dhana ya mapinduzi mpaka leo hii tunazungumza. Wale ambao wanasema kwamba wanalinda urithi wa mapinduzi ni kwamba wanalinda nadharia hiyo, kwamba ili Zanzibar ionekane kwamba kweli utawala wa Zanzibar ni utawala ambao unastahiki kutawala Zanzibar, wale watu ni wale wa Afrika ambao wana asili, ambao yani asio na asili ya Kiarabu wala asio na asili ya Kihindi. Hata kama babu yake wa sita amezaliwa pale Zanzibar, lakini sasa Zanzibar mara ni suala la utaifa. Kwa hiyo ama unachagua utaifa wa Zanzibari au unachagua utaifa wa Afrika, yani kwa maana nyingine kwa Kiingereza wanaita nationalism. Kwa hiyo mapinduzi, itikadi ya mapinduzi ni African nationalism, sio Zanzibari nationalism. Na mgogoro mkubwa ndio umetokea hapo baina ya hivi vyama, kwamba kuna vyama ambavyo vilikuwa vinataka kujenga utaifa wa Zanzibar, Zanzibar nationalism, lakini kuna vyama vingine vinataka kujenga African nationalism. Na kwa upande wa bara wakaona kwamba hivi vyama ambavyo vinajenga African nationalism ndio vinafaa kuviunga mkono. Kwa hiyo msaada mkubwa ambao ASP imeipata
Vile vilikuwa vina ngoja profesa, wale walikuwa Zanzibar Nationalism ndio vyama gani unavikumbuka wewe?
Zanzibar nationalism, kwa mfano ZNP na ZPP, hawa nadharia yao, itikadi yao ilikuwa ni Zanzibar nationalism, kwamba unapozungumzia Zanzibar isikupitikie wewe katika kichwa chako kwamba Mzanzibari ni mtu wa aina gani, kwa sababu hivi ni visiwa ambao vina watu wa mchanganyiko na raia wote wana haki sawa bila kujali asili zao. Lakini sasa unakuja mapinduzi, kipindi chote hicho cha utawala wa
Hebu niambie, hawa Zanzibar Nationalist Party ndio Hizbu
hao ndio hizo
na African Nationalist Party ndio ASP,
ASP, Afro Shirazi Party, ZNP Zanzibar Nationalist Party ambacho kinaitwa, walikuwa wanakibatiza wanasema ni chama cha Waarabu, na ZPP Zanzibar and Pemba People's Party wanasema ni chama cha Washirazi.
na kuna Mshirazi hapo.
Lakini kwa sababu kama ingekuwa hivi vyama ni vyama, kwa mfano walikuwa wanasema Hizbu au muungano huu wa Hizbu na ZNP ni hawa ni Waarabu. Kama ingekuwa ni Waarabu, Waarabu kwa sensa iliyofanyika mwaka 1948 mpaka na 58, sensa ambayo ilikuwa wakati huo, Waarabu walikuwa ni asilimia, hawazidi asilimia, walikuwa na tafadhali asilimia 16. Kwa hiyo inawezekanaje hawa asilimia 16 wawe kwenye uchaguzi au Waafrika kama ndio ni majority, kwa nini wanashindwa kupata majority ya kura ambayo labda unaweza kusema labda asilimia 60 au zaidi? Kwa hiyo ile jamii ilikuwa imegawanyika kisiasa, zaidi kisiasa. Na sio tu kwamba ni kiukabila, lakini zaidi kisiasa. Na ukiangalia chaguzi zote zile, kwa mfano ukichukua kura za Zanzibar and Pemba People's Party na kura za ZNP ukiziweka pamoja, alafu ukachukua na kura za SP, unakuta kwamba ile jamii ilikuwa imegawanyika karibu sawa sawa. Kwa hiyo kama busara ingetumika, walitakiwa waelewe kwamba jamii ilikuwa imegawanyika.
Watu gani walitakiwa waelewe?
Wanasiasa wa mirengo yote walitakiwa waelewe kwamba kwa jinsi jamii ilivyogawanyika kwa wakati huo, isingekuwa rahisi kwa chama chochote kile kuweza kutawala peke yake. Lakini busara hiyo wakati huo haikuwepo.
Je, kumekuwepo baada ya wakati huo juhudi za kujenga umoja wa kitaifa ndani ya Zanzibar? Kama sisi ni Wazanzibari jamani, wamoja sisi.
Juhudi zimekuwepo na tuseme katika na nyakati tofauti, katika vipindi vyote naweza kusema juhudi zilikuwepo kwa kiwango fulani, lakini juhudi hasa hasa za dhati kabisa naweza kusema kwamba zilianza wakati wa awamu ya Rais Jumbe, kwa sababu kabla ya hapo ilikuwa kama ni kitu cha, kwa mfano watu ambao wana asili ya Pemba kushiriki katika Baraza la Mapinduzi ilikuwa inaonekana kama ni kitu cha ajabu. Kabla ya utawala wa Rais Jumbe, ilikuwa watu ambao wana asili ya Pemba Kuwa memba wa Baraza la Mapinduzi ilikuwa kama kitu cha ajabu, lakini wakati wajumbe wakaanza, Jumbe akaanza hatua moja moja, hatua za polepole katika kuwaweka watu pamoja. Kwa hiyo ukakuta kwamba hata ukiliangalia baraza la mawaziri linaanza kufanana na sura za watu kutoka sehemu mbalimbali.
Jumbe alikuwa mwenyeji wa wapi? Unguja au Pemba?
Jumbe alikuwa ana asili ya bara, sijui kwamba kama alizaliwa Zanzibar, sina hakika, lakini asili ya karibu sana ya bara.
Bado yupo. Ana asili ya bara. Mnyamwezi mwenzangu, awe ya kwangu.
Hayo ndio maneno ambayo nilisema pale awali kwamba mfano Rais Karume anatoka Nyasaland, Kasungu kwao Nyasaland. Hata watoto wake wakati wa mapinduzi alikuwa amepeleka kuwasomesha kule, Ali na Amani. Aboud Jumbe kwao hapo Mji Mwema, mpaka sasa hivi upo hapo. Ukienda hata kesho utampata, hata leo ukienda utampata.
Tafadhali tusitaje majina hapa.
Ndio nasema viongozi hawa walikuwa marais. Amekuja marais ambao walikuwa na asili ya Zanzibar ni Idris Abdul Wakil pamoja na nani ambao naweza kusema kwamba yani at least wamezaliwa pale. Idris Abdul Wakil, huyu Salmin Amour na Amani Karume, na huyu wa sasa hivi Dr. Shein. Lakini wale wa awali wa siku nyingi, hata Mzee Mwinyi ambaye alikuwa rais wa Zanzibar pia kabla hajaja kuwa rais wa Muungano, kwao wapo wapi? Mwanambaya.
Mwanambaya ndo wapi?
Kabla hujafika, kama ukielekea Mkuranga, ukipita Mkuranga mbele kama unakwenda Rufiji Mzalamuni huko ndio kwao pale Mwanambaya. Na yeye mwenyewe na shamba lake pale anakwenda, si siri mbona? Ni jambo la dhahiri. Ndio maana nasema ile linki ya Zanzibar na bara huwezi ukatofautisha. Ni mausi.
Ni kama natural.
Ni nature, ni nature.
Yaani sisi ni watu kiismu na kiasilia, tu pamoja sisi.
Ni nature. Labda
Labda mtu akatae tu, lakini tu pamoja.
ni kweli. Labda yalionyesha
Kwa sababu hizi za watu waliozaliwa bara wakaenda kunani kule wazee wao, kama nilivyosema mimi, ndugu yangu, kuna wapwa zangu sasa hivi ni Wazanzibari.
Hata Karume kuna wakati aliambiwa sio raia. Hata katika mazungumzo ya kupata ile decolonization wanasema ya kutaka kuifanya Zanzibar iwe huru yalifanyika Lancaster, alinyimwa pasipoti Karume na hakutambuliwa na serikali ya Zanzibar.
Mzee
Mzee Abedi Amani Karume, Nyerere akamwambia, walimnyima
walimnyima watu gani?
serikali ya Zanzibar ya Sultani.
Serikali ya Uingereza wakati huo.
Nyerere akamwambia njoo huku, akaja hapa akampa pasipoti. Akasafiri, wale kina Ali Muhsin na kina nani wanashangaa, wanamuona nani yuko pale, Hasnu Makame ndio alikuwa katika delegation ile, alikuwepo na mzee Abedi Amani Karume. Kwa hiyo hivi
Kudumu muungano kati ya visiwani na bara,
haya labda nizungumze kitu kimoja kwa haraka haraka, maana muda naona kama sio rafiki yetu sana. Ni swali lako lilosema mapinduzi ama muungano ama whatsoever kama yamewaunganisha Zanzibar, lakini labda nikubaliane na Profesa Bakari kwamba Zanzibar haikuwahi kuwa moja, yani kwa maana ya makundi haikuwahi. Hata vile vyama vyenyewe. Unajua Nyerere hapa alibadilisha haraka tu, aliona taa Tanganyika African Association. Ina maana hapa ni Waafrika tu. Sasa jamani tubadilishe Tanganyika African National Union. Na hata kuna wakati chama cha TANU kilikuwa hakipokei Wahindi machotara, Nyerere ndio alilazimisha kwamba hapana, lazima tuwe na machotara wetu.
ndio tukawa na waziri Derek Bryson, Amir Ngoja, Amir Jamal, au sio bwana?
Sasa ngoja nisipoteze pointi yangu, nataka nirudi kwenye mambo ya ZNP na ZPP.
Waziri wetu
Labda nataka kutofautiana kidogo na ndugu yangu hapa Profesa Bakari. ZN, unajua Zanzibar ZNP wakati Abdurrahman Babu alipotoka Uingereza akapewa pale, lakini kilikuwa ni chama ambacho kina support na Sultani, alikuwa Zanzibar Nationalist. Lakini sultani wa Zanzibar ni Mzanzibari, ni asili asili asili. Kwa hiyo ni kama amezaliwa pale babu na babu yake. Huyo Sultani bin Said anasema 1800 ni ya zamani sana. Kwa hiyo Abdurrahman Babu na kina Salim Mohamed Salim wote hawa na kina Othman Sharifu wakakitaka kukifanya chama hicho kiwe cha kizalendo. Sasa Abdurrahman Babu akawa anakwenda mpaka mashambani huko, chama kikawa kinapata popularity.
Umapata.
Zanzibar Nationalist Party sio.